Mengine anafanya mpaka na biashara. Sikiliza, kanuni ya Mungu sio kufanya biashara kwenye dini wala dhehebu. Kanuni ya Mungu ni kumfanya mwanadamu aache dhambi.
Amen.
Ukiweza hilo, wewe umepasi katika ulimwengu wa roho. Mbingu kwako ni nyeupe, mbingu unaiona. Kwanza uamini na kukiri. Ndio maana anasema katika habari zile, anasema katika habari zile. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie andiko linalofuata pale. Katika andiko linalofuata, tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 16:17. Sura ya 16 mstari wa 17. Soma hapo. 16:17.
Neno la Bwana linasema, akamfuata Paulo
Neno la Bwana linasema, akamfuata Paulo
na sisi akipiga kelele akisema,
na sisi akipiga kelele akisema,
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Niendelee.
Natosha. Watu hawa ni watumishi wa Mungu wenye kuwahubiria njia za wokovu. Sikiliza, huyu mtu alikuwa amepagawa na mapepo. Yale mapepo yaliendelea kupiga kelele wakati Paulo anapita na wenzie akitangaza habari za Yesu. Mapepo yanajua kwamba mtumishi wa Mungu anatakiwa kuhubiri habari za wokovu. Kwa sababu hata yule mwenye mapepo atakapohubiriwa habari za wokovu. Ndio maana wiki iliyopita tulisoma habari za Simoni mchawi aliyewashangaza watu kwa uchawi wake, tokea mdogo hata mkubwa, akiwaambia watu yeye ni mtu mkubwa sana kwa kufanya mambo makubwa sana. Lakini aliposikia habari ya injili ya Filipo ya kuacha dhambi, aliamua kuacha uchawi. Alipoacha uchawi, ndipo na yeye akasogezwa kwenye kundi la watu walioamini. Lakini leo wachawi wanaingia makanisani na wanasali makanisani, wanawatoka wanawatambishia watu kwa ibada zao, kwa sababu wanasali makanisa waliokoka na uchawi hawajaacha. Itakusaidia nini? Kwa sababu moja ya matendo ya uchawi au moja ya matendo machafu, kuna matendo ya aina mbili, yanayoonekana na yasiyoonekana. Kuna yale yanayoonekana, kila mtu anajua huyu ni kahaba, kila mtu anajua huyu ni mlevi, kila mtu anajua huyu ni mzinzi, kila mtu anajua huyu ni fulani. Lakini kuna ambao wako katika ulimwengu wa roho, wachawi na nguvu za giza, wanaua watu na kumaliza watu maisha yao, hawaonekani kwa jinsi ya mwili. Mara nyingi wanajifanya watakatifu sana na kuwanyoshea vidole watu wengine. Lakini mimi nataka nikwambie, hata huyu aliyekuwa mchawi akiamua moyoni mwake, kwa sababu kutumikia nguvu za giza ni kazi unayojibebesha, sio kazi yako. Kutumikia ilizi sio kazi yako. Unajipa mizigo ya bure. Kazi yako Mungu alikuumba umwabudu yeye peke yake.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata kutegemea tu, kuwategemea wanadamu umelaaniwa. Yaani Yesu amelaaniwa mtumainiaye mwanadamu na kumfanya ndiye kinga yake, kwa sababu wewe uliumbwa ili umtegemee Mungu. Kazi yako, kula yako, ishi kwako na tembea yako yote iwe kwa ajili ya Bwana, iwe kwa ajili ya kumtumainia Mungu, sio mwanadamu.
Amen.
Wengine wanajiuliza, baba akifa nitaishije? Mama akifa nitaishije? Maana maisha
Amina.
Nilienda wakati fulani sehemu moja, palikuwa ni ndani sana. Nilipofika kule kijijini, mwenyeji alinipokea akaniambia, karibu mchungaji, kesho nitaanza kukutembeza uende ukahubiri Injili. Kweli kesho yake tulianza kutembea, tunaenda nyumba kwa nyumba, tunaenda kuhubiri Injili mahali ambapo panasifika kwa uchawi, mahali ambapo panasifika kwa nguvu za giza. Tulianza kutembea, nikakutana na mama mmoja. Yule mama alikuwa ameokoka miaka mingi, yupo kanisani anasali na wokovu anausema kama unavyousema au mimi ninavyousema mdomoni, anautamka kama sisi tunavyoutamka. Anajua Biblia, anajua vitabu vyako unavyotumia vya Tenza Rohoni, anajua habari za maombi. Nilipofika nilishuhudiwa kwamba huyu mtu hajatubu bado, hata kama anasema habari za Yesu, lakini huyu mtu bado ni mtundu, ni mchawi. Tulipomaliza tukaalika kwenye ibada ya jioni, ibada ambayo ilianza saa 1 usiku. Wakaja watu wengi tu, pamoja na yule mama akiwepo. Tulianza kuabudu naye anaabudu, tukaingia kwenye maombi, tukaanza kuomba, lakini vazi alilokuja nalo pale usiku ule wa saa 1 lilikuwa ni vazi la kujitanda. Kumbe ndani kwenye kifua chake kuna kitu amekivaa ambacho hicho kitu ni silaha ya kuangamiza watumishi, ni silaha ya kunyonya nguvu za watumishi. Tukaanza maombi kama dakika 10, Mungu akanifunulia akasema, sasa ona kinachoendelea. Maana yule mama aliingiza mikono yake akashika kile kitu chake akakifungua, akaanza kuvuta sasa. Haleluya!
Amina.
Lakini kwa sababu tulihubiri habari za kuacha dhambi, kwamba tunapohubiri habari za kuacha dhambi, hizo ndizo habari zenye nguvu halisi za Mungu aliye hai. Tunafanya maombi yanavuta, fanya maombi baadaye yanavuta, akaanza kuzidiwa. Alipoanza kuzidiwa, kile kitu kikaanza kukimbia mwilini, kwa sababu moto uliwaka pale. Alikuwa anashika huku, anashika huku, yaani ilikuwa kama vurugu, kama vurugu. Pamoja na hayo yote Mungu aliyofanya pale, aliondoka akiwa hataki kutubu. Haleluya.
Amen.
Miezi miwili baadaye nikasikia mama amekuja mjini kutibiwa, maana ana hali mbaya. Nikaambiwa yule mama fulani anakutafuta, anataka uende ukamfanyie huduma, anaumwa sana. Nataka nikwambie, hata wachawi wanajua mtumishi wa kweli na asiye wa kweli, wanamjua. Na mtumishi wa kweli ni yule anayehubiri habari za kuacha dhambi, za kukufanya wewe utani. Neno Kiingereza sema turn, maana geuka, ya kufanya wewe ugeuzwe kutoka kwenye wana wa giza uwe mwana wa nuru. Ndiyo kazi ya kanisa. Hata kama mapambio yote ya watu waliokoka unayajua, lakini kama hujaacha dhambi ni kazi bure. Hata kama zamani ulikuwa mhubiri, unahubiri Injili, unatembea barabarani, lakini baadaye ukageuka ukarudi tena, kama Petro anavyosema nguruwe amerudi matopeni, na wewe ukarudi tena matopeni, maanake wewe unahitajika wokovu kwenye maisha yako. Mimi nataka nikwambie, ukikubali hii, tunaenda tunachambua kidogo kidogo. Ukikubali kuisikia sauti ya Yesu, ukakubali kuacha dhambi, ukaja kwa Yesu, na kuambia hivi, utashuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai katika maisha yako. Kuna wengine leo hawafunguliwi kwa sababu wanayo maisha wanayoyang'ang'ania. Dini haikupeleki popote wala dhehebu. Kama kweli dini yako inakusaidia, utaacha dhambi. Kama kweli dhehebu lako linakusaidia, utaacha dhambi. Ukiacha, kama hiyo ni dini shika, kama hiyo ni dhehebu shika kwa moyo wako wote, kama umeacha dhambi. Lakini ukidanganya nafsi yako, ukaishi matendo ya giza, Utakufa kifo kibaya. Haleluya, haleluya. Wazinzi wanakufa kifo kibaya, mashoga wanakufa kifo kibaya, majambazi wanakufa kifo kibaya. Nakwambia, kama unaikataa nuru, kama unamkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakwenda na maji, utakufa kifo kibaya. Leo nasikia tu bwana kijana huyu alitoka, lakini alipofika hapo akapata ajali naye akafa. Ni kwa sababu yeye huyu hana wokovu ndani yake, amekuwa kama ni chakula cha mashetani. Ndio maana Mungu anamwambia nyoka, hakika chakula chako kitakuwa ni udongo. Kwa asili mwanadamu ameumbwa na udongo. Maana yake siku zote shetani chakula chake ni mwanadamu. Ndio maana shetani ili apate nguvu anadai damu ya mwanadamu, lakini Mungu ametoa damu ya Yesu iingie ndani ya maisha yako upate kuokolewa, ili uzima wa milele uingie ndani mwako.
Amina.
Lakini kama utakataa, wewe ni chakula cha mashetani, wewe ni chakula cha mapepo. Nakwambia hata uwe mchawi, unakula nyama za watu, iko siku ya kwako inaliwa, kwa sababu wokovu umeukataa. Neno la Mungu haliko ndani mwako, haliishi ndani mwako, bado unaishi kwenye dhambi, bado wewe ni mtenda dhambi, bado unaua watu, bado unatoa kafara, bado unategemea ilizi, bado unategemea mikoba, haitakusaidia. Lakini muamini Yesu, pokea wokovu wa Yesu uletao ondoleo la dhambi. Wokovu sio kwa kukufanya uwe tajiri sana, sio kufanya uwe na mali sana. Kazi ya wokovu, narudia, ni kufanya uache dhambi, utani kwa Mungu aliye hai, ufanye ibada ya kweli. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, saa